Shalom shalom, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa kibali na neema yake kuona siku kama hii. Ni mapenzi yake Bwana kuona siku kama ya leo. Hebu mshukuru Mungu hapo ulipo, maana ni matendo ya Mungu kufika wakati na wajira kama hao. Basi ndugu katika Kristo, leo kuna jambo tunaweza kujifunza hapa. Ni mapenzi ya Mungu kujifunza maneno ya Mungu, kujifunza kile kitu ambacho Bwana amekiandaa. Twende mbele za Mungu, tukaalike uwepo wa Mungu ili Mungu aweze kutusaidia kujifunza kitu hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya majira haya. Mungu mwenye uweza na mamlaka, asante kwa kutupa pumzi na uhai. Bwana, tunakushukuru kwa mapenzi yako makuu. Tunakuleta kipindi hichi mikononi mwako Jehova. Yesu, katawale na kutamalaki kila roho za kishetani ambazo zimeandaliwa kudhoofisha ujumbe huu. Bwana, ukazikemee na kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Basi ndugu mtazamaji unaonifuatilia na kunitazama, ujumbe wangu unasema siri au ombi linaloweza kujibiwa na Mungu. Unaweza kujiuliza, unawezaje kujibiwa na Mungu? Tunaona hapa kwamba kuzungumza na Mungu kuna kufanya wewe ni maisha gani unayoishi au njia zipi ambazo wewe unaishi. Nikwambie kwamba mwanadamu, kabla ya mengine yote ya kujifunza, inakupasa uokoke, kuokoka na kumpokea Yesu, ndipo Mungu ataanza kufanya kazi ndani yako, kuacha dhambi, kuacha maovu, ili uishi yale maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni maisha ambayo unaweza ukayaacha mambo ya kidunia, mambo mengi ambayo hahusiani na Mungu, mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzungumza na Mungu. Je, tunawezaje kuwa na uhakika kwamba Mungu anatusikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mtaniita mimi na kwenda kuniomba, nami nitasikia, nitasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 12 hadi 13, utaiona hapo. Ndipo mtaniita nami kwenda kuniomba, nami mtanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni uthibitisho gani uliotolewa na Yesu kuonyesha kwamba atasikia na kujibu maombi yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa kwenu. Soma kile kitabu cha Luka takatifu 11:19. Maombi ni mazungumzo ya pande mbili. Hii ndiyo sababu Yesu anaahidi, anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia na kukaa pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Ufunuo Yohana, kile kitabu cha Ufunuo Yohana 3:20. Kwa jinsi gani inawezekana kwetu kuketi kuwa na maongezi mazuri wakati wa chakula cha jioni pamoja na Kristo? Kwanza, kwa kumwambia kila kitu tulicho nacho mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tunaweza kumwambia Mungu chochote ambacho tulicho nacho mioyoni mwetu, tumwambie Mungu mioyoni mwetu. Njia ya pili, kwa kusikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusikiliza kwa makini. Tunapo tafakari wakati wa maombi, Mungu anaweza kuongea nasi moja kwa moja. Na tunapolisoma neno la Mungu kwa roho ya ibada, Mungu ataweza kuongea nasi kupitia katika kurasa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanaweza kuwa njia ya maisha kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kuwa njia kwa Mkristo. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa kinasema kwamba ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, sisi tunawezaje kumwomba bila kukoma? Je, yatupasa kupiga magoti wote au kurudia kusema maneno ya kunisifu au kutoa dua? La hasha. Lakini tunaopaswa kuishi kwa ukaribu na Yesu Kristo kiasi cha kujisikia huru kusema wakati wowote na mahali popote, tukiwa katika makundi ya watu mitaani, katika shughuli ya kibiashara, tunaweza kutoa dua yetu kwa Mungu na kusikia na kumsihi atupe uongozi wake daima. Tungeacha wazi mlango wa mioyo yetu na kuacha mwaliko wetu ukipanda juu, ili Yesu aweze kuja mioyoni mwetu na kukaa humo kama mgeni wetu wa mbinguni. Mojawapo ya njia bora sana ili kujenga uhusiano huo wakati karibu sana na kujifunza kutafakari wakati tunapoomba. Kutafakari kwangu na kumpenda Yesu mimi ninapofurahia Bwana. Zaburi ile ya 14:34. Yesu asifiwe sana. Unapoomba usiharakishe. Sorry. Unapoomba usiharakishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomuomba Mungu usifanye haraka. Tulia. Kupitia orodha ya mahojiano unayotoka, unayongojea. Sikiliza, kutafakari kidogo ukiwa katika maombi. Unaweza kuboresha sana mahusiano yako na Mungu. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Yakobo 4 mstari ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri sisi tunavyozidi kumkaribia Yesu Kristo, ndivyo kadri tunavyoweza kuja kwake. Basi wewe unapaswa kuwa katika umbali wa kuweza kuongea na Yesu, wala usiwe na wasiwasi ya kusema maneno yaliyo sahihi. Ongea tu naye bila kuficha kitu. Ongea naye juu ya kila kitu. Yeye amepitia maumivu makali sana ya kifo kile chenye ile apate msiri wako. Jinsi ya kuomba. Tunapoingia katika maombi, tunaweza kupenda kufuata muktasari wa sala ya Bwana, sala ya mfano ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kupitia ombi lao hili. Tufundishe sisi kuomba. Yesu aliwafundisha hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe madeni zetu kama sisi nasi tulivyowasamehe wadeni wetu, wala usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mathayo 6 mstari wa 13. Kulingana na mfano ambao Yesu Kristo aliutoa katika sala yake, sisi inatakiwa kumwendea Mungu kama baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, aliye mbinguni, kumuomba kwamba mapenzi yake yatimizwe mioyoni mwetu kama vile mapenzi katika mbingu. Kama vile yatawale mioyoni mwetu kama vile mapenzi yake yanavyotawala katika mbingu yote. Tunamtafuta ili atupatie mahitaji yetu ya kimwili, msamaha wake kwa ajili ya kusamehe wengine. Kumbukeni kwamba uwezo wetu wa kuomba dhambi unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kuomba unatokana kwa Mungu. Wa kuomba kusamehewa dhambi zetu unatoka kwa Mungu. Safari nyingine Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kumwomba Baba kwa jina langu, Yakobo 16:23. Yaani kuomba kulingana na kanuni zake. Yesu Kristo kwa kawaida kufunga sala zao kwa maneno haya: katika jina la Yesu. Amen. Amina. Linamaanisha na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo kuwa sala ya Bwana inatoa mwongozo juu ya mambo tunayotakiwa kuyaomba na jinsi ya kutunga sala, mawasiliano yetu na Mungu yatakuwa bora sana kama yatatoka mioyoni mwetu kwa hiari yetu. Tunaweza kumwomba juu ya kila kitu Mungu anataka kumwombea msamaha kwa dhambi zetu. Waraka wa kwanza Yohana 19. Tumuombe atuongoze imani, Marko 9:24. Tumuombe ponyaji kwa maumivu na magonjwa yetu, Yakobo 5:16. Na kumwagiwa roho Na kumwagiwa Roho. Zakaria 10:1. Yesu anatuthibitishia kwamba tunaweza kumpelekea yeye mahitaji yetu yote pamoja na mashaka yetu yote na kuanza kumuomba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yako yajibiwe na Mungu, lazima ufuate mwongozo wa maombi na Mungu atakujibu na kukusikia. Mwekeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni. Petro 5:7. Mwokozi wetu anapendezwa na mambo madogo madogo yahusuyo maisha yetu, mambo madogo ya uhusiano maisha yetu. Moyo wake huchangamka wakati unapomwendea mioyoni mwenu. Lazima umuombe Mungu kwa uhalali, lazima umtafute Mungu kwa bidii. Yesu atakujibu. Yesu atakujibu kile unachotaka katika maisha yako, lakini inategemea na wewe umejiandaaje katika kumtafuta Mungu, katika kutengeneza njia zako kwa Mungu. Lazima uwe uokoke kama hujaokoka na kumpokea Yesu, ndipo ufuate kanuni za kuomba. Kanuni za maombi zitakusaidia wewe kutoka na kupiga hatua nyingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tutaandaa kipindi kingine ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.